Wanachama wa Yanga, kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana sana. Wamelipokea jambo la Max Day, tumeitangaza ndani ya siku mbili. Wamelipokea sio tu Dar es Salaam, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa Max Day ya kidunia, kila ambako mwanachama wa Yanga yupo alichomekea siku ya Max Day. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans, na wametupa moyo viongozi wao kwamba wako tayari kuendelea na ubunifu mwingine tutakuja nao. Sasa hizi napokea mapendekezo mengi kweli kweli. Wako wanaosema twende na Bakari Nondo Mwamnyeto, tubebe nondo tu tuje nazo uwanjani. Wako wanaosema yes, hii picha TJ ananionyesha hii unajua ni sio Buguruni hapo ujue. Umeelewa? Sio Buguruni, ilete hii kidogo. Unaona?
Au ni wapi hapo?
Hii ni China hii shekhe. Huyu ni Kim, au hata kama majina wajua hapa tu. Kim John Lee, na huyu ni mdogo wake. Umeelewa? Kim John Lee na mdogo wake. Hawa ni wananchi. China hii kaka.
Kweli chini.
Sio Buguruni hapa, Malapa. Hii ni China hii. Max Day ilikuwa ni kilele cha kidunia.
Kwa hii ni worldwide.
Yanga walipokea kidunia. Kwa mapendekezo ni mengi sana. Twende Bakari Nondo Mwamnyeto. Nimeona pia Mshairi amesema siku ya Dickson Job kwa sababu anatumia jina la utani The Shark. Wanachama wa Yanga tuingie na samaki tu pale Chamazi. Nimeona mapendekezo mengine ya Mshairi anasema ikifika siku yake na yeye tuvae magloves wote. Tuingie na magloves pale Azam Complex. Nimeona wengine, na hapa sasa ndipo pamenichanganya. Kina kaka wengi wanataka twende na Pacome. Na hii president wa Young Africans Engineer Hersi amesema siku mkiileta atakuwa wa kwanza mimi kupiga bleach.
Kama alivyofanya kwa Max kuchomekea.
Kama kwa Max atapiga bleach na yeye. Lakini mapendekezo mengi ya kina dada wanataka Aziz KI Day. Sijui wanataka kufanya nini.
Hiyo itakuwa balaa.
Unaona, unajua eh? Yaani nimepokea message nyingi hasa hasa kina dada wakaambia Ali inayofuatia weka Aziz KI Day, tuna jambo letu.
Kwa hapo Azizi na Morocco inakuwa siku yao.
Sasa hapa wanataka kufanya nini hawa dada sijaelewa. Lakini niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, mechi zetu za kimataifa tutakuwa tunazipa sasa hivi branding yake, thamani yake, tukizirelate na wachezaji wetu. Tunataka tubadilishe kidogo mfumo, tuone namna gani hizi mechi zinakwenda sambamba na wachezaji wetu. Kwenye ligi kama inatokea special moment zile, na tukaingiza hiyo, au kwenye FA tukaingiza, lakini hii package ni package special kwa ajili ya Champions League. Tunataka tuwauze wachezaji wetu. Unaona kwa mfano Max, sijaona mchambuzi yoyote akifanya tathmini nzuri ya ile tukio la Max, impact yake ni sijui hawajui, sijui hawataki. Max kwa mfano, tunaposema tunatengeneza brand ya mchezaji, baada ya tukio la Max Day zile siku mbili, hata mtoto mdogo alikuwa anajua Max ni nani. Kwa sababu alikuwa akipita nyumbani baba yake amuona akachomekea, atauliza mpaka uchomekee.
Kuna shabiki hapo chini chomekee. Sasa mimi nahusika nini na Max?
Ndio ujue tulikuwa tunauza jina mchezaji, tumemuuza mchezaji wetu. Nimeona watoto wengi wakichomekea na walikuwa wanafuata ule mkumbo wa Max Max, wakaanza kufuatilia Max ni nani. Ulikuwa ukipanda bodaboda ambayo ni shabiki wa Yanga anaiendesha amechomekea, utamuuliza mbona umependeza, akamwambia leo dada ni Max Day. Kwa hiyo tulimuuza mchezaji wetu ili watu wakamfahamu Max kwa ukubwa kweli kweli. Leo hii msishangae zikatokea kampuni zikataka kuendorse kwa Max, zifanye naye biashara. Maana yake tayari tumeuza brand ya ule mchezaji. Na mwenyewe Max kwenye siku yake alijipambanua vizuri, kati ya kamba mbili, kati ya assist. Ameonyesha kwamba nimeibeba siku na jina langu limeenda sambamba na siku. Kwa hiyo kuna value kubwa Max aliipata kwenye ile siku. Nobody aliweza kudig hizo information akazileta hadharani. Kwanza sisi hapa Yanga unavyotuona hapa sisi tupo kama familia. Sisi tunaleta wazo, tunalichakata kama timu. Yaani kila mtu kwenye Yanga ana nafasi yake ya kuweka maoni kwenye jambo. Kwa hiyo kama kuna pongezi, pongezi ya ipewe Yanga yote, kwa sababu tulishiriki wote kujenga hili jambo. Na pongezi hii inabidi iende pia kwa mashabiki, kwa sababu immediately baada ya kulitangaza na wao wakalichukua lile jambo, wakalibeba, wakaanza kulitrendisha kwenye mitandao. Kwa hiyo unaona Yanga kama taasisi yote tulianzisha jambo letu, tukalishika, tukalipigania, tukalitangaza, likaenda mbele. Idea behind, ulikuwa ukitazama mchezo wa Asas ule wa marudiano, ulikuwa uoni kuwa na level fulani ya competition ambayo inaweza kumhamasisha mshabiki kuja uwanjani. Yaani ukimwambia kwamba leo tunaenda kumpiga nyingi Asas, ni obvious atapigwa nyingi. Umeelewa? Kwa sababu ushaona daraja la Young Africans liko hapa, ushaona Asas yuko hapa. Kitu gani kingine ambacho kitawa motivate mashabiki sasa kuja Azam Complex? Kuachana na dakika 90, kitu gani kingine? Kao tukasema tutengenezeni mtoko sasa kwenye mechi zetu. Yaani mtu aje kwenye mechi yetu isiishie tu dakika 90, kuwe kuna story nyingine ambayo ina support hilo tukio.
Ndio tuka create Max Day, watu wakaja, pakapa na burudani ya mziki, watu wakacheza, wakaenjoy. Na ukifuatilia majukwani saa hizi mashabiki wa Yanga, tumeanzisha ile Mwananchi hidden camera. Mashabiki wa Yanga sasa hivi yani wako excited mno. Yani goli linafungwa tayari mtu ana jasho, maana yake ameshafurahia kabla mechi haijaanza, anafurahia mechi ikiwa inachezwa na anafurahia baadaye. Sasa hichi ndio kitu ambacho tunasema tunafanya fans engagement ambayo mashabiki waje kwa wingi viwanjani. Tunataka tuongeze njia nyingi nyingi za kuhamasisha watu kuja viwanjani. Hii tumeanza nayo na tutaendelea kuboresha zaidi na zaidi na zaidi kuhakikisha kwenye mechi zetu zote za Yanga, ni ligi, ni FA, ni Champions League, ni Mapinduzi, wana Yanga wanakuwa wako tayari kuja uwanjani kwa sababu wanajua wanafata kitu zaidi ya mpira ambao wanaolipia shilingi 5,000. Masaubilu alichokifanya, ameenda kwenye msikiti mpya, lakini imamu ni yule yule. Kwa hiyo tunajua muda gani atapiga adhana, tunajua muda gani atakim swala na swala ataswalisha muda gani. Kwa hiyo hatusumbui huyu mtu, tumeshamzoea na hatupi pressure yoyote. JKT tulitoa taarifa sisi baada ya mechi na KMC, kwa sababu wanasema dalili za Yanga kuwa bingwa huwa zinaanza kuonekana yanapotokea mambo haya. Moja, yakianza maneno Yanga anacheza na timu dhaifu, hujui huo msimu Yanga anakuwa bingwa. Sasa tukaona kwa sababu maneno haya yameanza kwenye mechi ya kwanza, tukatoa fursa kwa wadau wa mpira wazipitie timu 15 za ligi kuu, watajie pale timu dhaifu ni zipi na timu ngumu ni zipi, ili sisi tupige mahesabu yetu tujue tunatangaza ubingwa lini. Sio tunacheza na mtu mechi kiisha dhaifu, tujue sasa mgumu ni nani na dhaifu ni nani. JKT akaja mbele akasema yeye sio dhaifu kwa sababu yeye kaweza kupata sare na Namungo ugenini. Tukamwambia hii sare yako hata KMC alishona kule Lindi. Umeelewa? Hii sare na Namungo hata KMC aliishona kule Lindi. KMC na Namungo mechi ilikuwa 1-1. 1-1, yes. Tukawaambia tutawashona hapa. Kwa JKT naye kaenda pale matokeo kwa Namungo akasema yeye pia yuko vizuri. Kwa tunamsubiri Azam Complex kudili naye. Jambo zuri la kuwapongeza bodi ya ligi. Bodi ya ligi hapa katikati hapa waliibuka watu na janja janja kidogo, wakazunguka. Wakajua zikichezwa mechi mbili hapa Yanga ataongoza ligi. Kwa hiyo wakazunguka wakaenda kuomba mechi ya tatu. Bodi ya ligi wakawaambia tunaijua hiyo, hamtudanganyi. Rudini, kila mtu awe na mechi mbili mbili. Haraka ya nini? Ehe, walitaka wapate mechi ya tatu, ligi ikisimama wao wawe kileleni. Bodi walio wakamwambia tunaijua hiyo. Rudini, subirini Yanga wacheze michezo yao miwili. Bodi ya ligi walifanya kitu sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa michezo inalingana siku ya kesho wote. Alafu tutajua baada ya kesho nani amekaa pale namba moja. Huyu Kolo shughuli yake shaisha, kabakia last born. Hapa alipokuwa na mawenge mawenge hapa aelewelewi.
Mbona anacheza leo?
Ana mawenge mawenge bado huyo. Last born. Last born mechi ya kwanza kacheza dakika ya 18. Mechi ya kwanza dakika ya 18. Leo dakika 90. Unaelewa eh? Haijai kutokea. Last born aliweka rekodi ya 18, mechi ikaisha na akaongoza ligi. Wakamshusha. Sasa huyu last born tunajua ana mawenge mawenge bado, hajakaa sawa, kichwa chake haijatulia bado. Leo tutamwangalia. Kesho sisi tukiingia tunakuwa tuna mahesabu yote ya watu wote ambao wamecheza. Afu tutajua ili ukae nafasi ya kwanza watakiwa mkande mtu ngapi. Afu Gamondi ataingia nayo mahesabu. Mimi sijui wao wana target nini, sijui, na haijakuwa taarifa official ambayo imetufikia sisi, lakini kwa squad yetu ya Young Africans sasa hivi sio tu Morocco, hata wangeichukua hii mechi El Merrekh wakaipeleka pale Ukraine kwenye boda ambao kuna vita, wakaomba dakika 90 tucheze sisi na wao, sisi tungewakanda vile vile. Level tuliofikia sasa hivi sisi hatu focus na mechi inakwenda kuchezwa wapi, tuna focus na dakika 90 zetu kwa quality yetu tuweze kucheza. Kwa hiyo wasihangaike El Merrekh, na tumewapa uhuru, kama wanaenda Morocco sawa, wakienda Afghanistan sawa, wakienda Iraq sawa, wakienda wapi pokote, hata Niger huko waende, watuwekee dakika 90 basi tutaonga nao. Kama ni shida sana, hata kwenye kambi ya jeshi pale Sudan waingie mule mule ndani, afu twende tukacheze nao.
Yaani nyinyi mpo tayari.
Sisi tupo tayari popote pale. Si kuna vita kwao, waombe kambi moja ya jeshi pale pale Sudan, tuingie pale tukacheze nao.
Taarifa zingine ni kwamba
Hawafanani hata kidogo, fanani hata kidogo. Pacome ameshavuka level ya kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, amefika level ya kuwa profesa wa mpira wa miguu. Na 2013 mashabiki wa ASEC walikubaliana, kuna ambao walikuwa wanakwenda uwanjani kuiangalia ASEC na kuna ambao walikuwa wanakwenda jukwaa maalum wanakwenda kumwangalia Pacome. Kwa hiyo unaofananisha Mtu ambaye amepata kadigrii kake hivi na aliprofesa fulani hivi ni mbingu na ardhi. Pacome yuko mbali mno Sheikh, yuko mbali mno, kashavuka level hii ya kuwa mchezaji ambaye anaweza akacheza dakika 90 tu basi. Kushinda kila kitu. Nimempa mfano ndugu yangu Abdul Mkeyenge, Real Madrid wana kipa namba 3 na yeye ameshinda kila kitu kwenye maisha yake. Ameshinda kila kitu. Man City pia wana kipa namba 3 na yeye ameshinda kila kitu. Kwa hiyo kushinda kila kitu sio fakta moja kubwa ambayo unatuambia huyu mtu anajua kuliko huyu. Wako watu wanajua kweli kweli hawajawahi kuchukua World Cup. Wako watu wanajua kweli kweli hawajawahi kuchukua Champions League. Kwa hiyo kushinda kila kitu sio factor pekee yake kusema huyu ni bora kuliko huyu. Sijakwambia mataji ambayo Pacome kashinda, sijakwambia ligi ambazo Pacome kacheza ligi ya Ufaransa Sheikh. Unaelewa? Unaofananisha Pacome ujue unafananisha mchezaji fulani hivi kubwa kweli kweli. Profesa, yani mtu ambaye kashavuka level hii ya kawaida ya kucheza mpira. Yupo kwenye level ya kufundisha mpira. Unaelewa? Sio kucheza, kufundisha mpira akiwa anaucheza. Kwa hiyo akiwa anaingia uwanjani, midfielders wengine wanachukua pen na karatasi, akiwemo huyo uliyomsema, anaandika patap tatap tatap tatap, kuna vitachi fulani. Pacome anapiga miguu yote miwili kwa usahihi, kulia kama kushoto. Ana kasi. Unaelewa bwana? Pacome ana speed, anaweza akafika kwenye maeneo akarudi kukaba, anaweza akachezesha timu, anaweza akafunga anavyotaka. Unafananisha na nani nchi hii Pacome? Pacome yuko mbali mno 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 mno. Na haya maneno haya hayafai kuongelewa midomoni. Tuupe muda wakati akaongelewe kwenye pitch. Mbona Pacome ana mechi mbili tuseme amekuja akawa hachezi? Tayari mechi mbili tena ambazo anaingia ingia kutokea bench, mshaanza kumfananisha na watu. Tulieni, Pacome afikia 100% fitness yake. Hapa tunavyozungumza ana 30% tu ya utimamu wake wa mwili. Haya mlioyaona haya ni 30% ya fitness ya Pacome. 30% pale hayuko form kabisa. Yaani pale hayuko form. Rais wa ASEC alimwambia Engineer Hersi, hayo mnayoyaona kwa Pacome hayo ni 30% bado. Sisi huku ligi iliisha, chama cha mpira kikampa yule bwana gari. Unaelewa bwana? Zawadi ya gari, alafu mashabiki wakawa wanamtilia mafuta. Yaani alipewa gari, yani kama TFF watoe gari kwa Pacome. Alafu wa mashabiki sio wa Yanga, wa mpira wa miguu kwa Tanzania wanaenda sheli wanalipa. Baada zamu yangu leo 100,000 hiyo full tank ya Pacome. Umeelewa? Alifika level hiyo ya Ivory Coast. Unafananisha na watu hapa ni hawa visit kidimbwi kweli? Ndugu yangu, vipi bwana? Pacome yuko mbali mno. Mbali sana shekhe, mbali kweli kweli. Ni profesa mpira. Wachezaji hawa uliowasema wenyewe wana ndoto za kuwa kama Pacome. Hao wote uliowasema wenyewe wana hamu ya kufika kiwango cha Pacome. Acha muda huu wasome, usiwashindanishe, acha wajifunze kwanza kwa profesa vitu.